Sebastian, umewezaje kunizalilisha? Sebastian, mjomba wangu amekuja hapa nyumbani, lakini namna ambavyo umefanya, namna ambavyo ulivyomfukuza mjomba wangu, unategemea tena atanipokea hata iwapo nimepata shida? Kwa nini unanikosanisha na ndugu zangu? Sebastian, wewe ni mume wangu, tena mume wangu wa ndoa. Umekubali kuwa na mimi Sebastian, maana yake umeikubali familia yangu. Kwa nini umemfukuza mjomba wangu kama takataka? Sebastian, ningekuwa naifanyia hivyo familia yako, ungefurahi? Hata kama unipendi, kuna namna ya kuweza kuishi na wale ndugu ambao wanakuja, sio namna ambayo umefanya. Sebastian, hujanitendea jambo jema na wala sijafurahia hata kidogo. Malipo unayonilipa hayastahili wewe kunilipa. Unanilipaje kitu kama hiko? Sebastian, utajuta.
Hivi we mwanamke umekaa kabisa hapa unaniambia mimi kuhusiana na mjomba wako tapeli mwenzio? Mjomba gani ambaye anaweza akaja kwenye nyumba ya mtu? Mimi sijasema nataka kuoa, mimi nina mke halali wa ndoa. Mjomba anakuja kudai mahari. Hivyo ndivyo watu hufanya ha? Ama we unauzwa? Kwa sababu hata ungeuzwa shilingi 5 nisingekununua. Zuena, wewe ni kituko, sio mwanamke, ni kituko. Zuena, umefanya nikamkosa mke wangu mpendwa ambaye nilitoka kutafuta naye katika maisha. Zuena, umeniparamia tu ukaamua kuja na mimi. Utaniambia nini wewe? Mjomba gani? Yuko wapi? Anafananaje? Tapeli mkubwa wewe. Kwanza ikale ni kabwana kako kangeondoka na wewe. Shenzi.
Unawezaje kusema hayo maneno Sebastian? Angekuwa huyo mke wako unayemwita mpendwa hapa ama mpenzi sana, angekuwa anakufulia na kukupikia. Zuena, naunguza kucha zangu kila siku kwa kukupikia. Eh? Hilo lote hujaliona. Na kufulia majinsi yako, nafua nguo kila wakati za kwako. Hivi wewe unajiona kama ni mwanaume gani vile? Unajiona kama vile ni mfalme, kumbe ni kituko. Sikiliza nikwambie, bwana upara kiswaswadu, sikuogopi hata kidogo. Umeyachezea maisha yangu na ni lazima ujue kuyanitunza vizuri, kwa sababu hakuna mahali ambapo natarajia kwenda, na familia yangu itakuja muda na wakati wowote ninaotaka. Hata uwakimbize mara ngapi, utachoka.
Familia yako ije? Ije sehemu gani? Kwa nani? Nani amewaita? Eh? Mimi Sebastian sijaita takataka ya mtu. Nitawakata hayo makalio hapo chini. Na usinitafutie kesi we mwanamke. We mwenyewe umekaa tu kama uyoga unaosubiri nikate nikatupe huko. Tena uyoga usiolika, uyoga unaoota chooni. Alafu nataka kuniambia nini? Mwanamke, mwanamke, wakiitwa wanawake mbele utatoka. Utatoka. Eh? Wakati nikiwa natafuta kale kajumba ambapo umekaa mimi na mke wangu Tami, ulikuwa unatuvizia tu na tumacho twako twa wizi. Katafute ngumbaru wenzio huko, mimi sio saizi yako. Kwanza umenichachua, yani nimechachuka kama ndimu. Nilikuwa siko hivi, nilikuwa mpole, mvumilivu, mstaarabu.
Naona leo mfalme ameamua kuja nyumbani, ameamua kuja kututembelea. Sijui huyu amekuja kufanya nini. Uliondoka hapa ukiwa na kiburi. Lorenzo, nilikwambia mimi ni mama yako, utarudi tu hapa. Ukaondoka ukabeba na ndevu zako ukaenda. Lorenzo, sikutarajia nikuone hapa leo, kwa sababu ulisema mama, hapo nyumbani sitorudi. Mtoto wa kiume ambaye nilimzaa ili aweze kuja kunisaidia baadaye. Ni afadhali yani ningekuwa na watoto 250 wa kike. Lorenzo, huwezi kunipa hata chakula. Nikianguka hapo chini ti, nitaamka peke yangu na kuweza kujipa chakula mwenyewe, kwa sababu umeamua kuchagua maisha ambayo Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuyaishi. Wewe ni kijana wa namna gani? Ni mjinga, ni kijana ambaye hujitambui. Haya, leo umekuja kufanya nini baba? Unataka nikupokee nipitishe na sherehe? Wai.
Mama, ulinifukuza mwenyewe mamangu, ukaniambia nikatafute maisha. Hayo maisha nayatafutaje? Mama, hata kipisi cha sabuni chenyewe ulininyima ili nisiweze kuoga. Kila nilikuwa ni kila unanisimanga mama. Ulitegemea sasa mamangu nifanye nini? Eh? Gift pekee ndo ananijua, ananisitiri na ananisaidia yote ambayo ninayoyataka. Mama yangu, sio kwamba mimi napenda kuwa mwanaume ambaye niko. Kuna kukosa na kupata mama yangu. Kwa elimu gani ambayo niliyokuwa nayo mpaka niwe na pesa? Mmeniwekezea kitu gani mama? Wewe mwenyewe una kigenge hichi, kigenge ambacho hakikui hata mara moja. Eh? Kigenge unauza lakini hakiuziki mama, sijawahi kuona hata kitu cha msingi umefanya katika hiki kigenge. Ina maana unataka maisha yangu yaishie kama ya kwako na baba? Mama, mimi nina mwanamke tajiri. Mwanamke ambaye hata leo hii anaweza kanikabidhi nusu ya utajiri wake.
Hivi ni mimi nilizaa hii takataka? Ni mimi nilizaa hii takataka? Wakati wengine wakiwa wanaenda hospitali kuleta watoto, mimi nikaleta huko kitu cha ajabu. Una mwanamke tajiri, hizo mali unajua alizitoa wapi? Tajiri hiyo utajiri ni wa kwako, ni wa baba yako. Baba yako anakunywa pombe mpaka analewa, anachanganyikiwa mwenyewe. Majukumu yote mmeniachia mimi peke yangu. Basi hata ungetafuta hata sukari ukaleta mama yako nikapata kunywa chai. Wapi umeleta wapi? Eti unaniambia una mwanamke tajiri? Wewe ni mjinga. Na ndio maana kutwa kucha una kazi ya kuosha vyombo, na utaosha vyombo mpaka hizo ndevu zitoke huko, upake uwe mwanamke kabisa. Mwanaume mzima, wenzako hawajasoma na wana pesa. Hebu angalia yule mtoto wa mama Saidi, eh? Mwenyewe anafanya kazi zake huko na anapata pesa. Lorenzo, umekuwa ni bure bure. Hebu rudi huko ulikotoka, rudi, sitaki kisirani.
Angalia sasa maneno ambayo unayoniambia mama. Mzazi anatakiwa ambariki mtoto wake kwa maneno mazuri, maneno ambayo yanamjenga mtoto. Unasema maneno gani mama yangu? Yaani mimi ni takataka, nimekuwa takataka sasa hivi. Mama, sikiliza nikwambie bwana. Mama, wacha hayo maneno yako ya ovyo ovyo, yanawezekana ndio maana mimi sifanikiwi. Huyo Saidi unajua anafanya kazi gani? Eh? Wewe unajua anaendesha magari makubwa. Kama kuna vitu vingine anauza. Mama yangu, sitamani utajiri wa mtu. Bado nafasi yetu haijafikiwa. Ikifikiwa na Mungu, mbona utakula tu vizuri? Mama, mi nimekuja kuwaona, sio kwamba nimekuja hata kuingia ndani. Najua hapa maisha ni magumu mama yangu, lakini usijali, Mungu akishusha neema zake, hiyo sukari utakunywa mpaka upate kisukari.
We bwana, nakwambia huku huku utapauka kama kitu gani? Ulichoniitia kitu gani? Manake umenitoa nyumbani mkuku mkuku huko, nije huku. Umepata pesa zangu? Pesa zangu umezipata we bwana? Mzungu aliyefilisika wewe. Sijui umetokea wapi hata. Hebu nipatie pesa zangu bwana. Unafikiri kirahisi rahisi tu nakula hela za mashangazi zangu na baba yangu? La sivyo huku utapaukia huku. Upo? We bwana, ndevu zilivyo kuchechamaa kama kitu gani? Unamwita mtu unamtoa mbali. Kwanza utanipa na nauli yangu. Utanipa nauli yangu babu we. Sio kuniangalia kwa sura ya huruma utasema vile unasubiri au umepokea taarifa mbaya. Nataka pesa yangu. Ulikuja ukanywa ukaniibia. Na sijui uliniweka vidonge tena, sijui uliniwekea kitu gani. Maanake ulevi ule ulevi gani? Nilikuwa nimezoea kunywa pombe zaidi ya zile. Kwa nini lewe? Uliniwekea madawa wewe ili uibe pochi yangu. Sasa utanitambua.
Ni kweli nimekosa, naomba unisamehe. Huku sio sehemu nzuri, wanapiga, wakati mwingine wananifinya mpaka masikio. Naomba unisaidie niweze kutoka. Nikienda nikipambana huko nje, nitapigana mpaka uweze kupata pesa zako, na kuhakikishia tena, mimi Zakayo sitorudia kitendo ambacho nilikufanyia, lakini usinipatie kesi ya ubakaji. Huku ndani ni kubaya, huku ndani wanaweza wakakugeuza mchele mchele muda na wakati wowote. Mimi ni mtu mzima, naomba unisaidie kwa hilo. Sikuwa na lengo baya, Ilitokea tu baada ya kuona pesa umezishika nyingi, na mimi maisha yangu ni ya kuungaunga. Naomba nisaidie nitoke hapa.
Yaani mimi nikuache, unasema ukafanya nini? Ukatafute. Sasa wewe bwana, sikiliza nikwambie. Huna ndugu wewe? Wapigie au ndugu zako waambie, je bwana ndo ushakamatwa tena hapa. Unataka nikutoe ili uanze kunisumbua? Eh? Hapa uondoki mpaka unipe pesa yangu. Una mama, una baba, una babu, una mjomba, una shangazi, una mtoto, una sijui kindururu gani. Sitaki kujua. Ninachotaka pesa yangu we bwana. Ulivyokula ulikula kwa utamu, ah. Mimi ukaniachanalia machozi kwa sababu ilibidi nibaki nyumbani. Eh? Nianze kugombana na kakaangu kutwa kucha wakati nilikuwa nimeshapewa mtaji. Kwa taarifa yako bwana, hapa utoki. Na mie ndo Sikinde. Jina ulilokuwa unalijua kule sio jina sahihi. Upo babu? Nataka pesa yangu. Pesa imegandana na moyo hapa, yani moyo. Halafu nataka eh? Yani unanivuruga. Nimepaka na lipstick kuja kuchukua pesa yangu halafu unaniambia, "Ha? Madam Kikoti. Umetoka Madam Kikoti, usitake kuniambia kwamba umetoka kwenda kupeleka zile barua. Madam Kikoti na wewe. Madam Kikoti unateseka. Na shati la mikono mirefu kabisa umeenda kusambaza CV za kazi. Yesu, Madam Kikoti. Yaani mimi mambo yamenichachia Madam Kikoti, nimeshatembea. Nimetembea Madam Kikoti. Yaani hapa unaponiona nimeshatafuta kazi kila mahali na sijapata. Kazi za ufagizi zimejaa. Kazi za upishi zimejaa. Kazi za sasa sisi wengine tutafanya kazi gani? Madam Kikoti, hebu niangalizie ama nipatie msaada. Kitu ambacho kinaweza hata kikanisaidia. Maanake Madam Kikoti kidogo unaonekana leo una nuru. Hii? Na kama makeup kidogo umekula. Madam Kikoti, niagizie basi na huko ambapo wewe umetokea. Eh? Samahani, HR wa zamani. Zamira, usiniite majina ya ajabu. Madam Kikoti ndo kitu gani? Wacha nikwambie. Nilikwambia ulikuwa hujielewi, hujitambui. Unategemea kitu gani? Ni nani ambaye atakuajiri katika kampuni yake kwa huo utovu wa nidhamu ambao unaufanya? Angalia sasa. Kwani umeshatembea? Utatembea mpaka ndala zikuishe na kazi hutopata. Punguza mdomo, punguza maneno, tambua makosa yako, kaombe msamaha ili uanze upya. La sivyo utachoka kwa kutembea, kwa sababu siku hizi kazi wanapeana kwa kuunganishiana. Sasa wewe mwenzangu, ninavyokujua, huna mbele huna nyuma, nani atakuunganishia? Nikuulize tu, nani atakuunganishia? Na kuonea huruma. Nimerudi Joseph Enterprise na sasa hivi nafanya kazi zako, sijui unaenda wapi. Hebu subiri kwanza, unafanya kazi zangu? Kazi zangu wakati mimi sijafukuzwa kazi. Madam Kikoti, sikiliza nikwambie, najua wewe tu utakwenda utakuwa umefanya uzandiki. Umefanya uzandiki huko kazini. Yaani ukachukua nafasi yangu mimi Zamira. Hivi Madam Kikoti, ngoja nikwambie, mimi na wewe tulishakuwa na utani katika masuala ya kazi. Yaani mimi nitakuita majina yote, lakini katika masuala ya kazi wacha mchezo, wacha mchezo. Wacha niambie, sasa hivi hapa nimekaa kwenye kistoo, yaani kijumba kama store. Halafu unaniambia umechukua kazi yangu, wakati mimi najua narudi kwenye kazi yangu. Wewe si HR, wewe si HR. Kwenye kazi yangu umeenda kufanya nini? Madam Kikoti, hebu niachie kazi yangu. Niachie kazi yangu, kesho itabidi nije niongee na bosi kabisa. Asinifanyie mchezo. Naweza nikamletea nikamshitaki. Naweza nikamshitaki. Hawezi kunifanyia mimi hivyo. Anawezaje kunifanyia mimi hivyo? Haiwezekani. Yaani haiwezekani hata kidogo. Sijui. Bosi unajua ofisini kwake. Kampuni unaijua vizuri. Mimi ni hayo tu nimeweza kukueleza. Kwa hiyo itabidi ujipange, kwa sababu mimi sitegemei kuondoka kesho wala kesho kutwa. Kwa tabu nilizozipata, hii kazi nitaitunza kama mboni ya jicho langu. Kwa hiyo unaweza ukafikiria labda kuendelea kutafuta kazi za ndani, kazi za ufagizi. Elimu inakupa maarifa, huko kwingine utapambana mwenyewe. Chaguo ni lako, kunyoa ama kusuka. Uliichezea kazi.
Kama mimi nilivyochezea, lakini sio watu wote wanaopataga nafasi ya pili. Zamira, umepata zaidi ya nafasi ya pili mara nyingi. Ulifanya nini? Mchezo. Inabidi ujifunze kwanza, ili ukija kupata kazi nyingine uwe na nidhamu.
Joni, najua hutotaka kunisikiliza, lakini itakubidi unisikilize kwa sababu nimeshafanya maamuzi katika kichwa changu, na hayo ndiyo maamuzi yangu. Hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kunibadilisha. Nimekuvumilia kwa wakati mrefu sasa. Umenivunjia heshima, umenipiga. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenifumbua akili na nimeweza kuona tena. Joni, nilikuvumilia kama mume wangu. Sikutaka nikuumize na wala sikutaka nikunyanyase kwa sababu haukuwa na kitu chochote. Katika hii nyumba mimi nimeweka kila kitu. Robo tatu ya hii nyumba ni pesa yangu. Nimeamua kuiuza hii nyumba kwa sababu jina lililoko kwenye hati ni la kwangu.
Umesemaje? Unataka kuiuza hii nyumba, halafu mimi nikakae wapi? Wakati tunaijenga hii nyumba tulikuwa mke na mume. Ni bora tu ikate nusu kwa nusu, hata tuitenge kwa ukuta. Kama unauza utauza chumba chako na kisehemu kidogo cha korido, halafu mimi utaniachia chumba, sebule, chumba master na sebule, store, jiko na kila kitu, kwa sababu mimi ni mwanaume, ndo baba wa familia. Wewe umeamua kuuza, utauza hicho ambacho nimekuambia, kwa sababu mimi nina mke na naendelea kuishi hapa. Kwa hiyo huna chochote cha kuweza kuniambia. Mimi ndo ambaye ninafanya maamuzi. Kama kuna mtu ambaye amekudanganya, mwambie ameshinda.
Umesemaje Joni? Nadhani hunijui vizuri. Unafikiri mimi ni yule mwanamke ambaye umekuwa ukimliza kila wakati? Sio mimi Helen. Nimepona. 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 Tena sio nyumba tu, kila kitu katika hii nyumba nitakiuza. Umeamua kuwa na mke wako mpya, si ndio? Mtatafuta kama tulivyotafuta sisi nikiwa na wewe. Jasho langu halitoliwa na mtu yoyote. Na nilijua utayasema hayo. Let me tell you one thing. Kama ulikuwa ulijui, tayari hati iko kwa mwanasheria. Huna chochote unachoweza kukifanya.
Huwezi kunifanyia mimi hivyo, huwezi kunifanyia hivyo mimi. Unawezaje kunifanyia mimi mambo kama hayo? Eh? Nawezaje kuvumilia vita? Helen, usinitafute mchezo wewe. Usitafute nikakupiga mpaka nikakuua. Huwezi kufanya chochote. Nasema huwezi kufanya chochote na huwezi kunipangia mwanamke wa kuoa. Abi ni mke wangu na nyumba ni ya kwangu. Full stop.
Sijakataa. Hakuna mahali ambapo nimesema Abi sio mke wako. Mimi sio mke wa mwanaume mnyama kama wewe. Abi ndo anafanana na wewe kwa sababu ni mnyama mwenzio. So, umesema siwezi kufanya chochote. Okay. Just wait. You will see. Huyu mwanamke uliyemnyanyasa ameamka tena. This time yuko na nguvu kuliko hapo nyuma. Mimi nakwenda kazini. Tutaonana baadaye nikirudi na watu wanaokuja kutizama nyumba hii. Sorry.
Njooni, nikiangalia nitapoteza kila kitu. Huyu mwanamke hajawahi kunijibu vibaya namna hii. Ina maana amejipanga. Mama yangu ndo aliyeniletea shida yote hii. Angalia sasa, Abi simwachi afanye anachokitaka.